Wanawake oye! Wanawake nguvu! Kwa siku unaingiza pesa ngapi kwa hii kazi?
Taweza nikapata hata 2000 wala 3000 wala 5000 kama nishabarikiwa.
Sasa hii kazi mnaisikiaje? Hii kazi.
Hii kazi na mchoko kama mimi wa kunigeuzia, naona kweli ni furaha. Juu nishachoka.
Sasa hii kazi haikuwa inakuletea ugonjwa fulani kwa sababu unaona unashinda unatwanga mikono, eh? Mnakunywa dawa kama dawa gani?
Mabini paracetamol neno na
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena ukiwa na hamu ya kuweza kuleta kile kile kipindi Twende Kazi. Leo hii tumeweza kutembelea kwenye soko la Kinama kama tunavyoona mandhari ya nyuma huku tupo sokoni kabisa. Leo hii tunakwenda kuhojiana na watu aina mbalimbali na kitu cha leo ni kitu cha tofauti kabisa. Basi uzidi kuungana nami mwanzo hadi tamati wa kipindi, maana tunakwenda kujuza mengi na tunakwenda kujuzana mengi na kujua mengi zaidi kupitia kwenye kipindi hiki cha leo. Basi kipindi ni Twende Kazi na Hamu Irakoze, ambatana nami mwanzo hadi tamati.
ASOV.
Dewey on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo.
Tunaweza, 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 tunaweza,
Wanawake na ASOV kwa pamoja. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele.
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena kuiona hamu ya kuweza kuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Leo hii tumeweza kutembea kwenye soko ya Kinama kama gisi nilivyofahamisha hapo mwanzoni. Tunakutana na kina mama hapa ambao wanafanya kazi ya kutwanga sombe. Wanatwanga pondu hapa. Nadhani tunaiona sisi wote kwa pamoja. Tunahitaji kujua mawili matatu kutokana na kazi hii. Je, inampa kipato gani na je, ina madhara gani na ina faida gani? Basi ambatana nami mwanzo hadi tamati. Dada, habari yako?
mzuri.
Wazima?
Wazima.
Una watoto? Watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Kazi hii kweli unaiweza?
Naiweza.
Kwa siku unaweza kutwanga sombe mara ngapi?
Hata mara 5 mara 7.
Haikuchoshi?
Initoshi.
Kwa kutwanga kama vile hivi sombe, una mtu anakupa pesa ngapi?
1000, 1500 kupanda hivyo.
1500. Kwa siku unaingiza kipato cha ngapi? Kinakuridhisha kusaidia watoto wako?
Eze napata zote nashukuru.
Umesoma?
Nimesoma la sikiamaliza la 6.
Ulishia somo la ngapi? Somo la 6. Hauwezi kutaka siku moja urudie kwenye masomo, hauna ndoto hiyo?
Mie niko nayo lakini kwa sasa siwezi nikarudi.
Kwa nini hauwezi ukarudi? Hauwezi kutaka siku hata moja usome ili uendeleshe, uwe na kazi nyingine tofauti na hii?
Ndaweza nikasoma jini nipate elimu na wewe unajua.
Ndio. Hii kazi unaipenda?
Hii naipenda jina nigabulia watoto na mimi ndio hivyo tena na unasikia.
Hauna ndoto wala mawazo ya kusema uko na kutaka vision, kutaka kufanya kazi kwa mfano tuseme kuchuuza manguo, vitenge, kufanya kazi zingine tofauti na hii?
Naweza.
Uko na mkavile na mawazo gani?
Mawazo kuchuuza.
Kuchuuza nini?
Hata hizo nguo chene unajisikia tu ndio chene ndaza nikachuuza.
Kuona gisi unapenda hii kazi yako ya kutwanga sombe. Kuna watu wako nje ya nchi wanapendaga sombe lakini gisi ya kuzipata ni vigumu, eh? Unaweza ukataka hizi sombe zako. Kuna siku unaweza kuwa na mawazo ya kutaka hizi sombe zako uzipeleke, uone unazisafirisha, unazipeleka Ulaya, unauzisha, unaingiza pesa. Unaweza kutaka hivyo?
Vinawezekana na hivyo.
Panakosekana kitu gani au panahitajika nini?
Panahitajika pesa na huyo mtu tutaweza tukaelewana na hivi na mimi sina simu haviwezi vikakubalika.
Haviwezi vikakubalika. Kwa nini visikubalike sasa? Na kwa mfano huyo mtaji unaupata, eh? Kama vile ni mtaji wa ngapi wenyewe unaweza ukaupata ukafanya kazi yako hii hii ya sombe.
Hata milioni 2 wala laki yene unaona tu uko nayo ndio utanipa.
Yenye itapatikana tu kwako wewe itakuendelesha mwezi sombe zako. Hawezi kutaka ufanye kazi nyingine kubwa zaidi yani. Na hapa sokoni mnajisikiaje? Kwanza samahani kidogo, naona kazi hii inachosha kama jinsi tunavyoona, kutwanga sombe sio mchezo. Naona mtwangio ni mzito dada, unauwezaga?
Na uweza.
Wakuletee kwanza soda. Unakunywa soda gani?
Citro.
Naona kazi ni hatari sana, kazi inachosha sana. Tumuzie soda dada yetu aweze kushusha koo kidogo. Tumuzie soda. Hapa sehemu gani wanauza soda? Nikuuzie soda unywe, kwa sababu kazi naona ni nzito sana. Mtu gani anaweza tuletee soda ya baridi sana dada yetu. Umesema soda gani dada?
Citro.
Citro ya baridi. Tumpe dada yetu, maana tunaona kazi hii sio mchezo, kutwanga sombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani huyu mwanamke ni mwanamke jasiriamali, anategemea nguvu zake ili kulisha watoto wake. Unaishi na mume? Mume anafanya kazi gani?
Kazi tu yoyote nyene inena nawe ndio hivyo nasikia.
Kazi yoyote, manake ana kazi kanuni. Uko na wazazi?
Umoja.
Umoja. Na wazazi wako wanajua kama kazi yako ni kutwanga sombe? Na kwenye msimu huu wa corona, unaona sasa hivi Burundi tuko na corona, unajikinga aje kutokana na hii kazi yako ya sombe?
Najikingaje?
Kwa sababu kuna corona, wengine wanawaambiaga wavae ile ya kufunga mapua, mabarakoa, sijui kusogeleana kama vile hivi, kusalimiana,
Si viatu vivali.
Haoni kama utaleta corona nyumbani kwa watoto?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna corona.
Maana wao waamini corona inaua.
Hata kama nao mimi siamini.
Kazi yako. Itaua watoto na bwana wako.
Haitaua.
Haitaua. Sasa hii kazi haikuwa inakuletea ugonjwa fulani, kwa sababu unaona unashinda unatwanga mikono, Mnakunywa dawa kama dawa gani?
Mabini paracetamol nene nasikia ibuprofene nyene tu.
Dada, shushia kwanza soda, shushia soda, maana naona ni hatari sana. Shushia soda, hii kazi yenu naona ni shida sana. Na hapa naona kama vile kuna wengine wa mama. Usiendi. Njoo. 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 Njoo njoo dada. Njoo. Unaweza ukaongelea neno gani kuhusiana na hii kazi ya kutwanga sombe?
Mie ndaweza nikaongea nisema Kirundi.
Ongea Kiswahili.
Mie ndaweza nikatoka mwa hii kazi, ndaweza nikafurahi na natoka emo napata ingine kazi, ndaweza nikashukuru Mungu.
Yaani unaweza ukataka utoke mwa hii kazi, kazi inakuchokeshaga sana.
Sana nachoka kabisa, lakini naishukuru juu inanileleaga watoto na inanilea na mie na vara na nashukuru, lakini sio sana. Nikipata ingine ndaweza nikaitoka emo.
Kwa siku unaingiza pesa ngapi kwa hii kazi?
Ndaweza nikapata hata 2000 wala 3000 wala 5000 kama nishabarikiwa hivyo hivyo.
2000, 3000 unatoa ndani rasio ya kula nyumbani we na watoto, inaenea kweli?
Ukura vibaya vibaya nyene, kama unaemea hivyo hivyo vibaya vibaya nyene tu.
Na hakuna mataksi mnalipa hapa kutokana na hiyo kutwanga sombe. Hapa mnatwangaga bure, wamewapa ifasi bure hapa sokoni kwa ajili ya kutwanga sombe.
Tunalipa kumwezi, tunalipa demire wala hiyo saa, kuna saa wanakuja wanatuambia lipe 1000 wala tulipe desa wala truasa hivyo hivyo, gusa gisi wanakuya ndo tunalipa tu.
Na nimesikia kuna hapa kusema mtu aingie kwa hii mbuga yenu hapa nafasi yenu ya kazi, mtu analipa 50,000. Sasa mtu akilipa 50,000 hiyo pesa anairudishaje? Na mnatwangia 3000 kwa siku.
Hapa kama unazilipa hizo franga, hakuna zingine zenye wanakuomba eti urudishanye. Wanakwambia hivi, banatia katikati tu tunazikura. Kuna wakati wanajitia tayari moya tunazikura tu, tunakula hata soda moya wala mbili hivyo hivyo tu.
Ila hamzirudishaji hizo hela mwaku. Yaani ni kama vile ndo mwanzo wa mtaji mnakuaga mbele mtu aingia.
Hatutarudisha.
Hiyo 50,000. Sasa mwa kuna gisi wanawachangiaga tena mnarudisha hata kidogo.
Unabakia kunatumika mpaka miaka yote.
Miaka yote. Na kila mtu hapa hakuna mwenye kuna nafasi ya kusema huu hapa ni nafasi yangu ya kila siku. Penye mwenzako anamkia asubuhi anafikia ndio hapa.
Ni hapo hapo.
Sasa hii kazi mnaisikiaje? Hii kazi
Hii kazi na mchoko kama mimi wa kunigeuzia naona kweli ni furaha. Juu nishachoka.
unaweza kuwa na vision ya kufanya kazi gani? Ndoto, ulikuwa na ndoto ya kufanya kazi gani?
Ya biashara.
Kama biashara gani?
Biashara vyovyote vile tu kama vinaniingizia rasio ya watoto.
Hawezi kuwa na mtu wa kusema unaweza kutaka kurudia kwa masomo, kufanya nini? Kuna mtu anaweza kukwambia iko na mtu wa kusema arudie kwa masomo. Na mwana kwambia mimi nimeshazoea kufanya kazi. Umeshasikia? Kuna mwana anaweza kukwambia iko busy na iko kwenye mahojiano, iko busy na kazi yake. Anaonesha anajali kazi. Unaweza kutaka kitu gani kati ya hivi?
Mie
Kurudi kwa masomo au kufanya kazi?
hapana, siwezi rudia kwa masomo. Ndaweza tu fanya biashara tu juu nione kama ndakomalisha watoto.
Kuna watoto wangapi?
Kuna watoto wa 7.
Kuna watoto wa 7. Na watoto wa 7 kazi yako ya kutwanga sombe ndio inawalisha?
Ndo hii na wanasoma.
Hii. Au unatwanga sombe na unauza sombe?
Na nauza sombe.
Unazitwanga na unauza sombe. Hivi mtaji wa sombe ni wangapi?
20,000 natumika.
20,000 unatumika, unarangua sombe nyingi kabisa unauzisha. 20,000 sombe za franga 20,000 unafaidika ngapi?
Sombe za franga 20 kama pako soko nafaidika hiyo hiyo 20.
Unafaidika hiyo 20 kama soko imechangamka.
Kama ikuchangamka ni 10,000.
Sasa kwa mfano kwenye kazi yako hii ya sombe, hauwezi kutaka kuwa na mtu ya kusema sombe zako hizi unatwanga, unazifunga mashashe, unazitumana Ulaya, unajiendeleza.
Aha, unasikia kama napata hivyo ndo ndaishi mzuri, lakini ndabitoa wapi? Sina bandugu kule. Sina wakunipa msingi wa kwenye ndapitia. Kama niko na kwenye mwenye atanisaidia, kwa hiyo vinaweza kuwa vizuri zaidi.
Unaweza ukavifanya kwa kujitegemea wewe mwenyewe bila kungoja wakupe mtaji.
Bila hata mimi mwenyewe ndaweza viweza.
Sawa basi, ni ASOV TV ulikuwa na hamu ya kuoze. Mama huyu anakuambia kwamba yeye, nadhani ASOV ina watu wengi sana ambao mko nje ya nchi. Mama huyu anakuambia yeye mwenyewe akipata nafasi ya mtu wa nje ya nchi akitaka sombe, anaweza akachukua fursa yeye mwenyewe kuwa anazifungasha sombe na kuzitumana nje ya nchi kupitia mtaji wake yeye mwenyewe. Basi kwa wale watu ambao mko mbali, mnaweza mkataka mawasiliano yake, mtayapata kiurahisi zaidi na kupata sombe popote pale mlipo. Mama huyu kajikubalisha swala hilo. Ni kweli utaweza ukalifanya?
Ni kweli ndaweza nikaweza, nauza hata sombe za 50,000 ama hata za laki, natwangisha na karangisha na twanga, kisha natia mubushashe, kisha wewe unanionesha tu mwenyewe ndakuwa nazipatia na anapeleka. Niko tayari.
Uko tayari? Wanawake oye! Wanawake nguvu! Hawa ndio wanawake wanatwanga sombe kwanza asubuhi mpaka jioni. Hizo ni nguvu, hiyo ni nguvu ya mwanamke mwenyewe, ni jasiriamali, tena sio mwanamke wa kupenda usingizi. Tunawaambiaje wanawake wenye hawataki kufanya kazi?
Hakuna. Si.
Wewe unawaambiaje mwanamke ambaye hataki kufanya kazi?
Sema nawasikilia huruma juu kesho maisha kibadilika, atahangaika, ataenda naomba omba na angeweza kutumika anajisaidiza yeye mwenyewe bila kuomba.
Anapenda kulala, apenda
Sasa na hii ni saa 6, tuachie hata tutakula jua tuyapata hela. Sio ndo bata lishakauka. Leo watu kupata hela, sio tuache hivi bila hata 1000. Hatukupata.
Basi ni ASOV TV, ulikuwa na hamu Irakoze. Natumaini kina mama mmewasikiliza mawazo yao, ndoto zao, maoni yao na kazi yao inawapaje kipato na faida, vyote mmevisikia, na madhara ya kazi hii na faida ya kazi hii vyote mmevisikia. Unasemaje?
Lakini sasa mtu kama anapata kazi, hii kazi anaweza kaiheba. Sababu hii kazi ina michoko mingi. Kama mimi wa kwanza hapa nishaga kuwa mbovu mkifua sababu ya kutwanga. Siwezi nikabeba mzigo mkubwa kukichwa, nafuta nasikia hapa panakuwa wazi sababu ya kutwanga. Hapa tunatwanga sababu hatuyapata ingine kazi. Ila sasa kama napata hiyo dili ya kuwa nasafirisha sombe nje, nitafuta na kuwa nazitwangisha mu mashini. Juu zinaweza kuwa ni nyingi. Na kweli kama hiyo dili naipata, ndaweza nikakuuzia hata soda ama nasema Mungu atakubariki. Juu unaweza kuwa unanisaidia sana.
Basi ni ASOV TV, natumaini tumesikia maoni ya mama yetu hapa. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Nshimirimana Elizabeth.
Tumesikia mawazo ya Nshimirimana Elizabeth alichokuwa anakizungumzia kuwa yeye akipata kazi hiyo ya kupeleka sombe nje ya nchi, yeye mwenyewe anaweza akajichanganya kutafuta mtaji wa kuendeleza kazi hiyo. Basi mama, tunatoa shukrani, chukua hichi hapa kilichobaki uweze kununua soda ujipoze kona we pia.
Nashukuru.
Hao wakuletee kabisa soda ASOV, wewe nikisi unakunywa soda?
Nashukuru, Mungu awabariki.
Wakuletee soda au utanunua?
Tanunua bugari nikule.
Wanawake oye! Tuseme ASOV iko juu, ASOV juu. Basi zidi kuambatana nami kwenye ASOV TV, nitazidi kukuonyesha mambo mengi sana tofauti tofauti kwenye ASOV TV. Tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu kizuri. Ulikuwa nami Hamu Irakoze mwanzo hadi tamati. Mwisho wa kipindi kingine ndo mwanzo wa kipindi kingine pia. Basi tuzidi kuambatana nami. Usikose kuona subscribe hapo chini ili kila kipindi kipya kinapoingia uweze kuwa unakipata sabiti na maridadi kabisa. Bye bye, ciao.